Nina furaha, wananchi tushangilie. Wananchi tushangilie. Yaani ndio maana nisema hivi mimi kama kiongozi wa TFF. Nikasema kwamba, nikawaambia kwamba, sikiza, nikawaambia kwamba wewe ndiye TFF. Yaani kila sisi ni freedom fighters. Kila mmoja wetu ni freedom fighters. Yaani wewe una wajibu wa kumlinda mwenzako, mwenzako ana wajibu wa kukulinda wewe. Sasa leo Kigoma, wanangu wa Kigoma, tushangilie Kigoma jamani. Yaani kama ni shabiki wangu hapo, followers wangu, achana macho wa CCM, achana macho wa CCM. Hao leo watakoma. Unajua wameanza kushtuka. Yaani andika comment Kigoma, andika mji wa Kigoma, Kigoma utambae, Kigoma, Kigoma, Kigoma. Yaani kwa mara ya kwanza wananchi wa Kigoma wameonyesha maana ya TFF. Yaani wameshirikiana kwa pamoja. Sasa leo bwana, watekaji wamekipata, wameingia cha kike. Watekaji wamekipata. Mnavyowajua kawaida yao, Wanajitambulisha kwamba ni polisi. Sasa leo wameenda pale kumkamata mtu, Kumteka mtu. Sawa, kumteka mtu. Sikiliza, sikiliza hizo. Wameenda kumteka mtu kubabake. Kufika pale kumteka mtu, wakashangaa ghafla binivu, linakuja kundi la wananchi wenye hasira kali. Yaani mkiwa ndugu zetu tarehe 29, alafu bado mnakuja kutukamata sisi wanangu wa Kigoma, watani wangu bwana, watani hao, watani wa Kikuria hao, watani hao wanangu. We kama ni moha piga hapo chini. Kwa mara ya kwanza nimewapongeza. Kwa mara ya kwanza hawa wanangu wa Kigoma wameonyesha ujasiri mkubwa sana na wapo moyo yenu. Sasa hivi natakikana hivi. Sasa hivi wewe ndio TFF, mimi ndio TFF. Yaani ni kuchinja polisi, shangilia, kata makoromeo, kata mapanga, chinja makoromeo, pita na visu vyao, kata mioyo yao. Yaani hapa hakuna muda. Ukimwona polisi muone adui. Huyo ni adui, usimhurumie polisi. Yaani tumeanza kuongea lugha moja sasa. Kwa mara ya kwanza Watanganyika tumeanza kuongea lugha moja. Na tunakuja na siku ya maandamano. Na hii wiki niliwaahidi, leo ni Jumaa ngapi? Leo ni Jumatatu. Leo ni Jumatatu. Furaha nyingine inakuja kubwa. Leo ni Jumatatu. Niliwaambia kwamba hii wiki. Na nikasema kwamba hii wiki. Sio kwamba wiki ijayo, hii wiki. Na bado nina furaha mimi jamani. Sijui nikanywe nini, sijui ninywe, sijui nitumie nini leo jamani. Wanangu wa Kigoma hongera sana. Big up. Kwa mara ya kwanza wanangu wa Kigoma mjionyeshe kwamba nyinyi wa kike. Polisi akijileta mtaani, pita na mashingo yake. Tunajua polisi ni majambazi. Huo polisi, wananchi vijana, sikiza vijana. Sisi hatuna walinda usalama, sisi tuna watekaji. Sasa wamekamatwa, wameanza kushambuliwa kwa mishale, wameanza kusema kwamba ho tulivamiwa. Sisi ni polisi, wewe tumeenda kumshika mtuhumiwa ameingia nchini vile vibali. Na kuuliza swali, nyewe polisi wauaji watekaji, kazi ya afisa wa uhamiaji kazi yao ni ipi? Afisa wa uhamiaji kazi yao ni zipi? Mnaingilia kazi ambazo haziwahusu. Mnaingilia kazi ambazo haziwahusu. Hamjui kazi ya afisa wa uhamiaji. Ndugu zangu ni hivi, hawa watekaji tu wametuzoea mno. Asanteni sana wana Kigoma, mumeonyesha mfano bora katika taifa. Na huo mfano iko kwa mikoa yote. Polisi akijileta hapo, kamata. Kabla kwanza mjajua anayekuja kukamata kama mjajua kama ni jambazi, mnafanya upelelezi wenu. Akamatwe, mnapiga mapanga, mnachinja polisi, mnakata vichwa, mnarusha mishale. Sisi ndo tunalindana hivyo hivyo. Tunalindana hivyo, hatutakubali mtu tena kutekwa mwingine. Hatakubali tena utekaji mwingine, watu wanatekwa. Utekaji tutaukomesha tu, utekaji utaisha tu, utekaji utaisha tu kwa Mungu. Mikoa yote na bado. Na bado. Yaani na bado ndio moto unawaka. Sasa nisikilizeni na nyie wapumbavu wenye hao ambao wamemshikilia TunduLissu wataki kumwachilia, wanamwonea mzee wa watu, na nyie bado tunakuja kwenu mbwa nyie. Yaani sasa hivi ni kuchoma viwanda, mashule yenu, maviwanda vyenu. Kama una shule yako ya private wewe ni mwana CCM wa kijani, choma. Yaani ni kuchoma. Wewe kama ni mwana CCM kijani una duka lako ni kuchoma. Una biashara zako ni kuchoma. Una nyumba yako nzuri ni kuchoma. Yaani ni kuchoma, ni kuua. Kama umempangisha askari kwenye mji wako, kama umempangisha askari kwenye mji wako ni kuchoma, ni kuua. Sasa wenye nyumba sasa waanze kujipanga, muhamishe askari wote kutoka nyumba zenu kwa sababu tunakuja kuchoma. Tukikupata umefungua duka lako mwana kijani ni kuchoma. Tunachoma ofisi zenu, hakuna kubaki salama. Ni kuchinja chinja mura, ni kuchinja. Tunakuja kama maninja. Tunakuja kama maninja aliyochanganyikiwa. Tunakuja kama maninja aliyokosea mji. Tunakuja kama mizimu iliyokosa chakula. Yaani tumejipanga. Na ni hivi na bado. Asanteni wanangu wa Kigoma. Wanangu Waha.
Wafupi wafupi, wanangu wafupi wafupi, leo umetuhakikisha kwenye muji watani wangu we. Jamani, makofi kwenu jamani. Hakikisha umeshare live, share, tuma ujumbe ufike kwa wengi, vijana waanze kushambulia. Yaani vijana ni kuchoma choma mita, ni kuchoma choma mashule ya madiwani, ni kuchoma choma kazi zao, ni kuchoma choma huo muji mpaka huo muji uchafuke. Yaani kama ni kuchafuka nchi ichafuke tu, tujue kwamba tumepoteza wote. Wajinga hata ufaidi wanatuonea, sio wanatunyanyasa, afu wanatutishia maisha, haiwezekani. Asanteni sana wanangu, na mimi langu linakuja, langu la TFF nako leo ni Kigoma na tumeanza hivyo wanangu. Ah, kumechangamka wanangu, kumechangamka wanangu, kuna deki. Nina furaha mimi leo. Ah, nina furaha bwana. Leo mimi na furaha. Leo mimi na furaha. Asanteni sana wanangu wa Kigoma. Kwa mara ya kwanza nimewatolea makosa. Kwa mara ya kwanza hicho kijiji ambacho sijakifahamu hicho kijiji ninataka nikipige TFF imeanzia. Asante sana wanangu wa TFF wa Kigoma, TFF Kigoma, Freedom Fighters wa Kigoma. Msikubali hata mmoja wenu atekwe. Wajinga wameona ndugu zetu tarehe 29 na bado tuache wakiteka teka watu wetu na wateka wanapeleka wapi? Hatukubali. Asante sana.